Tukumbushane kuwa katika miaka ya 1940 hadi 1970 China ilikuwa nchi yenye umaskini mkubwa, njaa na vita vya ndani. Watu wengi hawakuamini kama taifa hilo lingeweza kusimama tena, lakini viongozi na wananchi walikataa kukata tamaa. Walijua nguvu ya taifa sio katika mali pekee, bali katika ukakamavu wa watu wake. Wakaanza safari ndefu ya kujenga viwanda, mashamba na elimu kwa kujitolea na nidhamu ya hali ya juu. Wakavumilia vikwazo vya dunia, wakajifunga mikanda na kuamua kuwa tutajitegemea, tutajifunza na tutapambana mpaka tufike. Leo hii as we speak, China imekuwa kutoka taifa lililoitwa maskini hadi kuwa nguvu ya kiuchumi ya pili duniani. Funzo ambalo tunalipata kutokana na motisha hii ya leo Ijumaa ni kuwa ujasiri sio kutokuwa na matatizo, ni kusimama imara hata wakati matatizo yanakuzunguka. China ingeweza kabisa kulia na kulaumu historia yake, lakini walichagua kutumia changamoto kama ngazi ya kupanda juu zaidi. Kumbuka tu kuwa na wewe hapo, wewe Mwanamjini FM, unaweza kuwa kama taifa la China. Changamoto zako haziwezi kukuzuia kama una ujasiri wa kusimama, ukakamavu wa kupambana na maono ya mbali. Ukikataa kabisa kata kata kukata tamaa leo, kesho yako inaweza kubadilika kuwa ushindi mkubwa.